Mkutano wa 12 wa mataifa wanachama wa IGAD umefanyika mjini Kakuma katika eneo la Turkana Magharibi. Mkutano huu unajumuisha wawakilishi kutoka Kenya, Somalia, Sudan Kusini, Uganda, Djibouti, Eritrea na Ethiopia. Miongoni mwa masuala yaliyoangaziwa ni hatua zilizopigwa katika kuhakikisha jamii za wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab na Kakuma wanapata maendeleo sawa na wenyeji wa eneo hilo. Shirika hili la IGAD likiahidi kuendeleza miradi itakayoimarisha hali ya wakimbizi katika maeneo hayo.
Been able to create now a conducive environment by constructing and equipping a maternity unit fully equipped with the necessary facilities to enable our mothers deliver in safe and conducive environment. Apart from that, there are cases of gender-based violence, and sometimes those people are affected. They don't have where they can be taken care of in terms of guidance and counseling until they come out of those situations. So we have done a gender-based center within the hospital of Kakuma.
We have a small component for Somalia. We are preparing areas of return. As those four countries from Djibouti, Ethiopia, Kenya, and Uganda, they are hosting Somali refugees. We are also trying the people who would like to return to prepare areas of return in Somalia. So we have technical assistance component for Somalia government, where we are trying to map areas of return to look at basic social services if they are there. There's a school, health service, water, police stations, and all this.